Maafisa wakuu wa usalama ukanda wa Nyanza wamefanya kikao maalum na uongozi wa serikali ya kaunti ya Kisii kutathmini mikakati iliyowekwa kukabili kusambaa kwa virusi vya Corona. Sasa nampisha mwanahabari wetu CHRISPINE OTIENO atupashe taarifa hiyo kwa kina.
Kutokana na janga la Corona linalozidi kutia wengi tumbo joto nchini, serikali kuu pamoja na kaunti ya Kisii kwa kauli moja imekubaliana kushirikiana kuhakikisha kwamba maagizo yaliyotolewa na serikali kuu yameweza kutekelezwa. Hayo yalibainika baada ya mkutano ulioandaliwa baina ya wakuu wa usalama ukanda wa Nyanza na serikali ya kaunti ya Kisii, kama anavyofafanua kamishna wa ukanda wa Nyanza James Kianda.
All of us are working as a team. At the region, we are coordinating a committee which is virtually incorporating all the county commissioners, the governors and the CEC members in charge of health. And I think from where I sit, we are doing quite well.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ametoa hakikisho kwamba serikali yake itazidi kushirikiana na serikali kuu kuhamasisha umma kuhusu janga hili linalozidi kutikisa dunia.
Where there is any circumvention of this directive, we are working very, very closely with the national government. The regional commander is here from Kisumu. The regional commander, I think if you can come, you can see him, is here, and our county commander of police is also here. So we're working very, very closely.
Serikali ikitoa agizo kwa chifu na manaibu wao kuhakikisha kwamba shughuli mzima ya hamasisho imeendelezwa maeneo ya mashinani.
Na manaibu wetu wa machifu wazungumze na wazee wetu wa mtaa, wazungumze na wazee wetu wa nyumba kumi, vile wanaweza kujikinga wenyewe wakati wanapotembelea wananchi. Hatujasema ati chifu aende kuita mkutano mkubwa wa hadhara, lakini kuna ile njia anaweza tembea polepole afikie wananchi.
I have now been informed by the regional commissioner that a testing center has been opened in Kisumu. That is going to be very good for us as a county and all the other counties in the Nyanza region.
Haya yakijiri, sekta ya uchukuzi ambayo imeathirika pakubwa, serikali inasema kwamba ipo haja madereva wa magari kuzingatia maagizo yaliyotolewa.
Wale wenzetu ambao wanatusafirisha kama wale wa matatu, tafadhali let us practice the directive on safe distance. Kama matatu yako ni ya kubeba watu 14 na unaambiwa ubebe 8, wewe wapange vizuri pale ndani, na kabla hawajaingia uhakikishe umefanya nini, wamesafisha mikono yao, wameweza kujitengeneza vizuri, gari yako pia umeweza kupiga dawa kuhakikisha ya kwamba haina virusi.
Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba imedhibiti msambao wa virusi vya Corona, wenyeji katika kaunti ya Kisii kwa sasa wakihimizwa kuhakikisha kwamba wametii agizo la serikali. CHRISPINE OTIENO, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.